Siku ya leo lengo letu kubwa sisi kwa maana ya TARURA na manispaa kwa maana ya mkurugenzi, lakini na wenzetu wa TAMISEMI, lengo kubwa ni utambulisho wa mradi wa uendelezaji na uboreshaji wa jiji la Dar es Salaam awamu ya pili, kwa maana ya DMDP awamu ya pili. Kwa hiyo leo ilikuwa tumekuwa na waheshimiwa madiwani wote na wakuu wa idara na wageni wengine waalikwa, wadau wa maendeleo wa manispaa ya Temeke, ili kuweza kutoa utambulisho sasa wa DMDP awamu ya pili. Yeah. Kwa kweli mapokeo ya waheshimiwa madiwani kama mlivyosikia ndani ya vikao, wamepokea kwa umuhimu wake wa kiwango cha juu na shukrani nyingi sana zimemwendea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyojitoa na kurahisisha upatikanaji wa huo mkopo kwa ajili ya jiji la Dar es Salaam, ambamo na sisi kama manispaa ya Temeke tunanufaika na mkopo huo. Na manufaiko yetu kwa manispaa ya Temeke, mradi kwa jinsi ulivyopitishwa utakuwa na hizo components kama nne. Kutakuwa kuna nani ya miundombinu, component ya miundombinu ambayo itakuwa na barabara, masoko, shule, zahanati na vitu kama hivyo. Lakini pia itakuwa na sehemu ya masuala ya taka ngumu ya, lakini itakuwa na sehemu ya kujenga uwezo kwa watendaji wa manispaa hii ya Temeke na hususani wale wanaohudumia mradi wenyewe. Lakini itakuwa na masuala ya storm major drains, uondoaji wa mafuriko na maji kwa wananchi wa manispaa Temeke. Tumeona kwenye DMDP awamu ya kwanza tulipata hizo major drains mbili, ule wa kwa Shegu wenye kilomita 3.15 umeondoa mafuriko kwa kata zile tatu, Kiburugwa na kata zingine mbili. Lakini tumeona pia mfereji wetu wa Serengeti ambao wananchi wa Keko walikuwa wakielea kwenye maji, kwenye awamu ya kwanza umejengwa na umeperform kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo kwa madiwani hii utambulisho wao wa mradi awamu ya pili kwa kweli imekuwa ni shangwe kwao na wanashukuru sana katika hilo. Mradi kwa ujumla wake kwa sasa hivi tunaanza na hii asilimia 30, tunaenda kugusa zaidi ya kilomita 45 ambazo tunakadiria zitakwenda kutugharimu dola za Kimarekani milioni 33 na kidogo. Yeah. Lakini kwa awamu ya pili, mradi wenyewe ni awamu ya pili, lakini una asilimia 70 na 30. Kwa hiyo ni asilimia 30 ambayo tunaenda kuanza nayo, na umeona wawezeshaji wamesema ni mipango ya serikali mpaka kufika tarehe kufika Aprili 2024 wakandarasi watakuwa site kwa asilimia 30. Lakini kwa ile asilimia 40 na yenyewe asilimia 70 iliyobakia sasa itaenda kutekelezwa baada ya hii ikiwa imeanza kazi site, basi na hii itafuatia ya asilimia 70.
Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kupitia TAMISEMI. Kwa hakika mradi huu utakwenda kutatua changamoto za barabara. Kama mnavyofahamu kwamba katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tulisema kwamba tunakwenda kutoa huduma kwa wananchi. Mojawapo ni kufanya marekebisho makubwa ya barabara. Sasa barabara zetu zilizo nyingi zilikuwa zinahitaji marekebisho, ambapo wananchi walikuwa na kero na malalamiko makubwa juu ya barabara hizi. Sasa kwa kupitia mradi huu wa DMDP awamu ya pili kwa asilimia hizi 30 ambazo zitakazo kwenda kuanza mwezi wa 4, kwa kiasi kikubwa sana zitaondoa changamoto ya usafiri na pia kusaidia ukuaji wa uchumi katika nchi yetu.
Asante. Kwa majina anaitwa Mwadunia Zame, ni diwani wa viti maalum manispaa ya Temeke. Kiukweli kufuatana na hii kikao cha leo, kiukweli tumekifurahia sana. Kikubwa na kipekee kabisa tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kupitia TAMISEMI. Leo kikao hiki kimetupa matumaini makubwa tukiwa kama viongozi wa wananchi, tumechaguliwa na wananchi na wananchi tumebeba matarajio makubwa sana kwetu kuja kuwakilisha kama viongozi wao. Kwa kweli tumelipokea vizuri sana kwa kushirikiana na tumeshirikishwa vizuri mwanzo mwisho. Kwa tuko tayari kupokea mradi na tutarudi kwa wananchi kuambia kuna makubwa mengi anakuja kuyaleta Mheshimiwa Rais katika maeneo yetu.
Kwa kweli neno ushirikishwaji limefanyika kwa asilimia kubwa.
Maana leo tumeitwa madiwani kuelezwa kuhusiana na hizi barabara zinazoenda kujengwa japo kwa hii 30%, lakini kila diwani aliyokuwepo mle ameridhika. Hatuna mashaka, hatuna tatizo, na tunasubiri hiyo 70%. Hii 30 japo kidogo, lakini tunasema tunashukuru na tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa haya anayetufanyia kwenye kata zetu, kwenye mikoa yetu, kwenye maeneo mbalimbali. Kwa kweli mama anaupiga mwingi. Leo hili jambo la DMDP tulikuwa tunalitegemea sana na tulikuwa tunalisubiri kwa hamu phase 2, na limeingia. Basi sisi kama madiwani tuwaambie wananchi wetu tumepambana, na naamini kila kata imeguswa japo kidogo, basi tunaamini wananchi wetu wanakwenda kufurahi katika hili.